Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV? Mimi ni Zedi ninakuletea mastori yote yanayojili hapa town na nje ya nchi. Of course leo bana na story fulani ambaye ni mzuri na ambaye inafundisha vizuri zaidi. Nadhani utakuwa hujakosa na ukiwa wa kwanza kabisa kufuatilia story zangu ambazo ninazozifanya, au sio? Bana, leo nimetembelewa na mgeni, ni superstar mkubwa mkongwe. Na kwanza nimefurahi sana kumuona kwa sababu ni mchapakazi. La kwanza, la pili anajituma sana katika kazi zake ambazo nilizozishuhudia. Ya kwanza kabisa ni ya Saradini ambaye nilikuwa naipenda na nilikuwa naiona kwamba ipo katika ubora mzuri zaidi na katika Utanzania mwingi sana ambao umetufundisha. Kwa sasa nikaona sio mbaya, huyu mtu nikamtafuta na niendelee kupiga naye mastori mawili kuyajua mengi kutoka kwake. Okay, leo niko na mgeni ambaye natamani kumtaja lakini acha ajitambulishe mwenyewe. Unatamani kumuona? Basi usikose, subiri kwanza tupige naye story alafu tujue nini ambacho kilichokuwepo leo. Mgeni, umedamshi kwanza.
Kawaida tu babu, namsai kawaida tu, yani kawaida.
Mi Juli natamani kujua kwanza, una mke? Nataka ufunguke bana. Sisi ndo fans wake jamani, tunataka kwanza tupate jibu kutoka kwake. Una mke?
Okay. Nilishaoa lakini tushaachana mwanamke wangu.
Sababu ilikuwa ni nini mpaka mkaachana? Unaweza kufunguka?
Unajua of course nilioa mwanamke Afrika wa Kihindi.
Umesema umemuoa mwanamke wa Kihindi. Huyu wa Kihindi bana, tunatamani kujua ulishawahi kumweka hivi katika jamii, kumtambua au kumposti au katika kazi zako kumweka wazi?
Okay, sikuwahi kumposti kwa sababu kwanza wakati namuoa nitasema kwamba nilikuwa bado sijawa na jina kivile. Kwa sababu mimi nimemuoa mwanamke hata picha ya Saladini sijatoa. Lakini baada ya kutoa picha ya Saladini ndo tukaja tukaachana hapo hapo. Ina maana hakupenda mimi nifanye sanaa. Ndio maana tukaachana.
Watoto wangapi?
Watoto nao. Ule Muhindi nilizaa naye watoto wawili.
Wawili eh?
Alafu nikazaa na mzungu mtoto mmoja.
Majina wanaitwa nani na nani?
Unataka kujua?
Yeah.
Kuna mwingine sasa hivi tulipotezana naye kidogo.
Jamani, mtoto wako lakini.
Ya, kwa sababu baadaye nikamwambia bwana huyu mtoto sio wa kwako. Unajua tuna wanawake tena. Mtoto wangu mimi wa kwanza kabla sijaoa Muhindi anaitwa Nura. Sawa, ambaye nilikuwa na mpenzi wangu tunapendana mapenzi ya leo unajua tena ya mwanzoni mwanzoni. Anaitwa Nura, lakini sasa hivi ninaambia hivi tu ni mchakato wa kwenda kupima damu mimi na mwanangu. Kama ni wa kwangu au sio wa kwangu.
Nakuona umekuja na bonge la gari hivi na umepata jimama nini nakuwezesha?
Hapana, mimi tabia kwanza majibambo mimi sina.
Kwa nini?
Sina kabisa yani. Yani kama ningekuwa naye kuanzia mwanzo, sababu mwanzo alikuwa ananifuata wengi sana, lakini baadaye nikawa sawa. Mimi nikawa tu na mtu wangu basi. Baada ya kuoa nilikuwa na mtu mwingine. Yes, basi tu, lakini nikasema sioi kwanza mpaka akili kae.
Kwa sawa.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi naanza kufikiria kuoa, lakini ambaye nataka kumuoa bado sijamuona vizuri.
Mimi niseme wa Tanzania. Bana Juli, leo kuna mtu hapa amekuja naye. Kwa hiyo yule ni dereva wako ama ni nani? Funguka.
Ngoja kwanza. Nimesema hivi bado sitafuta mchumba kuoa. Bado sijaona mwanamke wa kuoa. Sawa eh? Yaani kama tuko naye kama rafiki. Kama rafiki tu, lakini sio kama kuoa bado. Sio rafiki tu kama kimapenzi, rafiki kama rafiki mtu mwingine tu wa kawaida.
Sawa, na kama yule ni dereva wako, tuseme kwamba unaishi naye nyumba moja.
Mimi ninavyoishi sasa hivi siishi na mwanamke kwanza, hapana. Naishi peke yangu, siishi na mwanamke.
Kwa una matarajio yoyote kutoka na msanii wa Bongo Movie wa kike kimahusiano?
Hapana, hapana, kwa sababu tayari wale wasanii wengi wa Bongo Movie wengi wao wamefundishwa na marafiki zangu na mimi wengine nimewafundisha kama kuwa wasanii hivi na hivi na hivi. Tuko pamoja. Kwa hiyo sitegemei kabisa kutoka na msanii wetu wa Bongo Movie yoyote. Na hata wao mimi nadhani mawazo yao hayapo, hata mawazo yangu pia hayapo. Nafikiria kwa mwanamke nitamuona kwa jicho langu nasema yule sana oa. Na nitafundisha hata sanaa atafanya, basi okay.
Unaweza ukaniambia Juli kwamba kwa sasa hivi una magari mangapi?
Swali moja la kizushi sana. Kutangaza mali zangu ilikuwa ni ngumu, ila kwa watu ambao wamekaa na mimi kwa mfano kama kanda ya Ziwa wanajua Juli ana magari mangapi. Kijapokuwa hawajui idadi yake, lakini walikuwa wanayaona kwa sababu tayari maana kuita July Taxi, pia hata taxi nilinunua taxi nikawa nampa mkubwa wangu ndio anaendesha, rafiki zangu wengine madereva nikawapa kwa anaendesha taxi zangu. Ushaelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo watu wanajua kama July Taxi ni vipi. Yeah.
Okay, una matarajio yoyote ya kuhama Tanzania na kwenda kuishi nje ya nchi?
Mwanzoni nilikuwa na fikra hizo, lakini baadaye nikasema nachokuwa niinue kwa nchi yangu. Mimi nimerekodi filamu yangu ya kwanza ambao unawajua mastaa wote ambao unawajua. Sijui Wema, sijui Wolper, hawajarekodi filamu hata hii. Emedi filamu hata hii. Mlela filamu hata hii. Ray hana filamu hata hii. Kanumba hana filamu hata hii. Inatoka Saladini, Kanumba hana filamu, Ray hana filamu. Nisome kwanza. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tulianza kuwaonesha watu filamu. Wao ndio wakaja baadaye baada ya siku kutoa filamu. Kwa ina maana sasa hivi nina machungu ya kurudisha lile soko ambalo lilipotea.
Na mimi nimeona da, kwa sababu nimekiona kitu kikubwa zaidi hichi. Leo hapa tu nimekiona hichi na hisi kama siku zinazidi kwenda, natamani kama leo ndo angekuwa ameachia sasa hii film season, tuendelee kuifuatilia na tushuhudie kwamba July Tax sasa hivi kaja vipi. Julie, una nyumba ngapi?
Ni swali kama la kwanza vile vile. Siwezi.
Subiri, kuna gari na nyumba. Siku zote wasanii wengi huwa wanajisahau sana katika masuala yao ya maisha. Kwa hiyo utamkuta mtu ananunua gari, nyumbani kwao bado hakujaendelea, na yeye mwenyewe analala tu vile kishikaji kishikaji.
Ni kweli. Mwanza nina nyumba na Dar es Salaam pia nina viwanja nategemea kujenga Dar es Salaam. Umeshanipata vizuri? Kwa hiyo niko hivyo sasa, lakini nyumbani ni Mwanza. Sawa? Lakini na hapa pia ndio ambapo nimekuja kuanza maisha pia Dar es Salaam na pia kufanya mabadiliko mengine Dar es Salaam. Ya, ni hivyo tu.
Sawa. Tumefurahi leo siku ya leo tulikuwepo na July Tax katika Fadhaget TV, lakini cha mwisho zaidi natamani kujua unawaambia vipi shabiki zako ili tumalizane na wewe Julie.
Washabiki zangu wajue kwamba walikuwa hawajapoteza kitu. Kwa sababu wamepoteza basi sio kwa ajili peke yake. Ni maana wasanii wote wa Tanzania ambao wanawafahamu wao ndani ya miaka miwili mitatu hawana filamu. Kwa maana kila msanii alikuwa bado anajipanga na kila msanii amejipanga. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi wategemea kutoka filamu kutoka kwa Tanzania, wasanii wenzangu na mimi mwenyewe pia. Lakini ya kwangu ni kiboko. Kuna staili za mapanga kama nilivyosema mara ya kwanza. Sijawahi kucheza ngumi mapanga, lakini humu ndani kuna mapanga.
Mimi nimeona
Umeshaelewa vizuri? Kwa ina maana tayari nimekuja na kitu kipya tofauti kabisa. Yeah.
ni kitu kikubwa na kitu moto. Yaani da, mimi naona nachelewa kwa sababu mimi nimeona tu clip hapa. Yaani nishachanganyikiwa, natamani kama angenionyesha yote ili niendelee kuenjoy na niendelee kusmile. Julie, unakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa mimi binafsi ukiingia YouTube unanipata, ukiingia Instagram unanipata. Kwa hiyo niko free kwa sababu ingawa mwanzoni nilikuwa kidogo na bana bana kutokana na vitu fulani. Unajua kuna watu ambao mimi nilikuwa naogopa mwanzoni. Kuna siku mimi nitawapeni story. Yeah, kuna story ambayo tayari inamgusa Tupac, ambayo marehemu Tupac, lakini nitaelezea story kutoka kwenye familia yetu. Watanzania wengi hawajui. Kwa hiyo nilikuwa nataka mambo yangu kwenda nje ni kwa sababu ya marehemu Tupac.
Okay.
Lakini pia hivyo vitu nitakuja kuja kuelezea wakati mwingine ambapo wakati wake kushafika.
Sawa.
Yeah.
Na lakini hujatuambia wanakupata kwa jina gani?
July Tax tu leo. July Tax film nanipata ya.
Okay, sawa. Bana, mimi natamani la mwisho bana, kwa sababu mimi naona kama muda hivi ningeongezea kwa siku ya leo ili kuendelea kumpiga maswali, kwa sababu da nadhani hapa nikimwacha leo akiondoka usimuoni tena, maanake sio kwa usafiri ule ndugu yangu. Naona mambo alhamdulillah. Siku hizi Julie yuko vizuri kipesa pia nahisi au nakosea?
Niseme kwamba sipo vizuri vile ninavyotaka mimi kwa sababu mimi ni msanii mkubwa sana. Kwa nataka kuwa zaidi ya hapo. Yeah, kwa ina maana tayari bado sijawa vizuri ninavyotaka mimi.
Lakini mimi nimeona kwamba filamu ile pale gharama nyingi sana zimepotea, namaanisha uko vizuri, na ndio maana leo umefanya kitu kikubwa kama kile pale na umetusurprise, kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kunisurprise kitu kikubwa kama hicho hapo.
Ni kweli, lakini sasa ndio maana nikasema kwamba hivi jina langu halifanani bado. Yaani bado kuna vitu bado navihitaji kuvifanya. Bado. Yeah.
Basi shukrani za dhati kabisa mtazamaji unaofuatilia Fadhaget TV, na mimi ni ZR ninakuletea mastori yote. Bwana, leo tulikuwa na July Tax hapa kwa mjengo, na time hii nadhani namalizana naye. Tukutane tena katika siku ambazo zinazojiri leo ama baadaye ama kesho. Inabidi uwe wa kwanza sana kusubscribe channel zetu pendwa za Fadhaget TV. Utakuwepo na mimi katika hatua ya kwanza mpaka mwisho. Asante sana, na pia shukrani za dhati nyuma ya panzia ambao waliokuwepo na kusababisha mpaka mimi unaniona hapa, kameramani pamoja na anaandaa kipindi. Na kwa siku ya leo shukrani za dhati ziwafikie uongozi wa Fadhaget TV. Shukrani, bye bye.